TV Updates.
Mnapokea vyeti leo, lakini hivi vyeti vitakuwa makaratasi tu kama hatutaona matunda ya ile elimu ambayo mmeipata.
Ni mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya huduma za meli Dr.
Kwa hiyo tunategemea kwa hakika kwamba
Tumaini Gurumo amewaasa wahitimu wa mafunzo ya kozi ya awali ya ubaharia mandatory course kuitumia elimu waliopata kwa vitendo ili kuleta matokeo chanya kama malengo yalivyo. Ameyasema hayo baada ya kugawa vyeti vya kozi ya awali mafunzo ya ubaharia kwa wahitimu 34 pamoja na ufunguzi wa mafunzo ya mameneja yaliyo chini ya ufadhili wa ushoroba wa kati, yani Central Corridor.
mnapokea vyeti leo, lakini hivi vyeti vitakuwa makaratasi tu kama hatutaona matunda ya ile elimu ambayo mmeipata. Kwa hiyo tunategemea kwa hakika kwamba tutaona matunda ya kile ambacho mmekipata. Hakuna elimu ambayo haina manufaa. Tunategemea kuona tofauti kati ya yule ambaye alikuwepo jana ambaye hakuwa na mafunzo na huyu ambaye leo ameshapata mafunzo na anatunukiwa cheti.
Sisi kuwezesha MSL kwenye mafunzo, na sisi tunanufaika vile vile. Si kwamba tunatoa, sisi tunanufaika kwa sababu kama nilivyosema, wajibu wetu sisi kama Central Corridor ni kuhakikisha kwamba hizi nchi ambazo hazina mlango wa bahari zinatumia hii route ya Central Corridor. Maana ni kwamba wananchi wa Kongo, Burundi na Uganda wanategemea huu ukanda wa kati. Kwa hiyo mnapoongeza ufanisi wenu kwenye ziwa Tanganyika au ziwa Victoria, mnatusaidia vile kutimiza mandate ambayo sisi ndio tumepewa kama taasisi.
Philemon Bagambilana ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli.
Sisi kwetu ilikuwa kama ndoto, tunasema ngoja tujaribu tu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nyie hamkusita, mkaliitikia mara moja. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema tuna deni kwetu kuhakikisha kwamba ufadhili unaleta tija. Unaleta tija kivipi? Kwamba tunajipanga katika zile kozi ambazo mnazigharimia zilete matunda kwenye mahudhurio, lakini tuende mbali zaidi hata katika kupata elimu ni jambo moja, lakini kuitumia ni jambo jingine. Lakini pia mimi naomba niseme, juzi wakati wa tukio la uzinduzi wa meli walisema kwetu kwamba hii ni mwanzo, wako tayari, wamefungua milango kwamba wako tayari kuendelea kufadhili zaidi ya hapo. Ndugu zangu wa MSL, tuna deni kubwa. Ninawaomba na naomba mtumie nafasi hii. Mara nyingi wanasema vitu vya vile vya bure wakati mwingine huwa hatuoni thamani yake. Ninawaombeni chonde chonde, hebu tuheshimu ufadhili mkubwa namna hii. Mimi nitaumia na nitasikitika sana nikisikia kwamba hata watu waliopanga kwenye hizi kozi wanakuja na excuse. Kwa kweli itanisikitisha sana, na hili naliongelea mbele ya bosi wangu, maana kaimu mwenyekiti wa bodi ndio mwajiri wetu. Kwa kweli itatia aibu.
Mkuu wa chuo cha mafunzo ya bahari Dar es Salaam ni miongoni mwa wadau katika hafla hii.
Imani ambayo tumepewa na Watanzania, basi tunakuwa na image nzuri. Siku moja liwe ni shirika, ni kampuni ya kutolea mfano. Kwa hiyo naamini kwa kupitia haya mafunzo tutaangalia kama kulikuwa na mapungufu, tutaangalia kumbe itakiwa tufanye hivi vizuri.
Hii ni awamu ya pili ya mafunzo ambayo yanahitimishwa na jumla ya wahitimu 34.